Kwenye mialiko kwa mfano kama hiyo ya harusi, watoto huwa hawaruhusiwi. Lakini wakati mwingine unaweza kukuta mtoto amekwenda, lakini kule anakokuwa amekwenda amefatana na mzazi wake, ameshikana mkononi na baba na mama, haendi mwenyewe. Tofauti kama wewe hivi ulivyo, tukikukuta disc bar umekaa uko pale, wewe unajisikiaje mwenyewe? Si unaogopa? Zile ndio kumbi za starehe. Tukikukuta umeingia disco usiku, hairuhusiwi. Hata ambaye amekuruhusu naye pia atafanyaje? Atashtakiwa kisheria. Unaona eh? Kwa hiyo hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo unakuta mtoto amekwenda kwenye sherehe kama vile harusi au mahafali ya darasa la saba, anakuwa na wazazi, ameambatana na wazazi. Ama amekwenda kwenye harusi hata kama ni usiku, lakini ule mtoto pale pia amekwenda na wazazi. Na huyo mtoto wakati mwingine sio labda katoto kadogo sana, unakuta kama wewe umekwenda mkononi huko na baba na mama mmefatana. Lakini pia wakati mwingine kwenye hizo sherehe kama za maharusi pia mara nyingi watoto wanakuwa hawaruhusi. Kwa hiyo unaweza kukuta ni wachache sana. Mna swali lingine? Mmeuliza maswali. Karibuni hapa, mtashika microphone mtasa.
Kosa la wazazi au ile itakuwa kosa la wazazi walionishika mkono au
Nimesema hapa mwanzo mtoto anaweza kwenda kwenye, wakati mwingine, sio kila wakati, kwenda kwenye harusi, si ndio? Lakini unakuta mara moja moja mtoto ule amekwenda, hawezi kwenda mwenyewe, anakuwa ameshikana mkono, yuko na baba na mama au yuko na mama mara moja moja. Lakini mara nyingi hata hivyo kwenye sherehe kama hizo za harusi unakuta pia watoto kwa zile kadi zinasema watoto tunawapenda lakini hawaruhusiwi. Lakini hizi kumbi za starehe mlizozisema hizi za baa na kumbi za disco, watoto hawatakiwi kabisa kwenda kwenye hayo maeneo.
Kilabuni. Watoto wengine waga wanaenda kilabuni.
Ni kosa.
Huwa wazazi wanapatia pombe waga wabebe afu waende. Sasa wanaruhusiwa au hawaruhusiwi?
Hawaruhusiwi, ni kosa kufanya hivyo, mtoto kubebeshwa pombe, kwenda klabuni au kunywa pombe, kushika sigara au kuvuta sigara kwa mtoto ni kosa, haitakiwi.
Mfano kama akitumwa atafanyaje? Atakataa? Akikataa mbona anasema ni kosa waheshimu mzazi?
Mzazi akimtuma mtoto kubeba pombe anakosea mzazi, hataki kufanya hicho kitu kwa sababu kile ni kilevi. Mtoto anaweza kushawishika kutaka kunywa, akajifunza pale akawa anakunywa pombe kwa umri ambao haruhusiwi kunywa, kwa sababu bado ni mdogo, hajafikisha hata umri wa miaka 18. Kwa hiyo kama watoto wanabebeshwa pombe ni makosa, na tuwaambie wazazi wetu kwa lugha ya heshima kabisa na nidhamu. Anaweza akakutuma akakwambia wewe beba pombe peleka kule. Unamwambia mama au unamwambia baba au unamwambia kaka, unamwambia mama ni sawa, lakini sisi ni watoto, haturuhusiwi kushika vitu kama hivi vya pombe, sigara. Sisi tunatakiwa kushika vitabu tusome na kufanya kazi za nyumbani, kujifunza mambo ya nyumbani. Hicho ndio tunachotakiwa sisi kukifanya kama watoto.
Wengine wazazi wao wanaambia kwamba hawana adabu wala heshima.
Ni kweli wazazi wanaweza wakasema namna hiyo, lakini najua nyinyi ni wadogo, pengine mtashindwa kujieleza, lakini tu ukimwambia mama neno moja tu au baba ama kaka kwamba nani baba au mama kwamba mimi kubeba hii pombe siruhusiwi, hii wanachukua watu wazima, mimi ni mtoto.
Sasa kwa mfano wale watoto wa mitaani ambao wanavuta sigara na pombe, hao wanakuwa wamejifunzia wapi? Utashangaa wazazi wao wengine sio wanywaji, lakini yeye mtoto anakunywa hiyo, anakuwa amejifunzia wapi?
Hiyo wakati mwingine inatokea sisi wazazi kuto kutimiza majukumu yetu ya kuto kuwaangalia watoto. Hatufuatilii maendeleo ya watoto, hatufuatilii tabia za watoto, hatujui watoto wetu wako wapi, wameshinda wapi, wanakula nini na wanafanya nini. Hilo ni kosa letu sisi wazazi. Sisi wazazi tunatakiwa tufuatilie maendeleo ya watoto wetu. Anapotoka asubuhi tujue kama anakwenda shule kweli amekwenda shule. Anaporudi tujue muda huu amerudi kutoka shule. Hata mtoto anapotoka kwenda kucheza tujue amekwenda kucheza sehemu gani, sehemu ambayo sio mbali sana na nyumbani. Kwa hiyo hilo ni kosa letu sisi wazazi.
Kwa hiyo sisi wazazi ni jukumu letu kuangalia tabia, mienendo na maendeleo ya watoto ili wapate ustawi ulio bora.
Na wazazi wengine ambao hawajapeleka watoto wao shuleni, hilo ni kosa.
Ni kosa. Unatakiwa mzazi umpeleke mtoto shule akasome, apate elimu ya msingi.
Kama yeye mzazi anasema hana hela, serikali waga inawasaidia au?
Serikali inasaidia kusomesha watoto bure shule ya msingi. Ni mzazi mwenyewe tu anatakiwa awajibike ili kumsomesha mtoto wake, kwa sababu serikali inasomesha watoto shule ya msingi bure, hulipi chochote.
Ila michango unatoa mzazi.
Hakuna michango yoyote, unasomesha bure tu, unakwenda kusoma bure tu.
Sekondari.
Sekondari utalipa ada kidogo.
Alafu hiyo inayobakia nyingine analipia serikali.
Na sawa sawa, kumbe unajua unasaidia serikali. Swali lingine kama mtakuuliza kitu.
Yameisha.
Yameisha. Hamna swali lingine? Mmeridhika? Basi karibuni Tume ya Kurekebisha Sheria, msome kwa bidii watoto wazuri, na nyinyi mtakuwa mwanasheria kama mimi, kama anti yenu hapa, kama anko wenu pale. Mtakaa kama hivi, mtajifunza, mtakuwa wanasheria, mtakuwa waandishi wa habari, mtakuwa walimu, mtakuwa madaktari, mtakuwa manesi, mtakuwa katika fani mbalimbali. Kwa hiyo msome kwa bidii, mzingatie masomo, muheshimu wazazi na mpende wazazi, muwe watoto watulivu na wasikivu.